Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 4. Somo lisemalo salama akiwa ndani. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Mwanzo 7 mstari wa 1. Nuhu alifuata kwa uaminifu maagizo aliyokuwa ameyapokea kutoka kwa Mungu. Safina ilimalizika katika kila sehemu kama Bwana alivyoelekeza, na ilijazwa na ghala za chakula kwa ajili ya mwanadamu na mnyama. Sasa mtumishi wa Mungu alitoa wito wake wa mwisho wa dhati kwa watu, kwa shauku ya kuumia ambayo maneno hayawezi kueleza. Aliwasihi watafute kimbilio wakati ambapo ingeweza kupatikana. Tena walikataa maneno yake na kupaza sauti zao kwa kejeli na dhihaka. Ghafla ukimya ukatanda juu ya umati ule uliokuwa unadhihaki. Wanyama wa kila aina, wakali mno na pia wapole mno, walionekana wakitoka milimani na msituni na kwa utulivu wakielekea kwenye safina. Sauti kama ya upepo mkali ilisikika. Kumbe ndege walikuwa wakikusanyika kutoka pande zote, idadi yao ikilitia giza anga, na kwa utaratibu mkamilifu walipita kuingia kwenye safina. Wanyama walitii amri ya Mungu, wakati wanadamu hawakuitii. Walipowaona wanyama wakitoka misituni kwenda kwenye mlango wa safina, na Nuhu akawaingiza ndani. Walikuwa wamepinga kwa muda mrefu sana. Walikataa kwa muda mrefu sana ujumbe ambao Mungu alikuwa amewapa, kiasi kwamba dhamiri yao ilikuwa haiwezi kuvutiwa. Rehema ilikuwa imeacha maombi yake kwa ajili ya jamii iliyokosa. Wanyama wa mwituni na ndege wa angani walikuwa wameingia mahali pa kimbilio. Nuhu na nyumba yake walikuwa ndani ya safina. Bwana akamfungia mlango ule mkubwa ambao ulikuwa haiwezekani kwa wale waliokuwa ndani kuufunga. Ulifungwa polepole mahali pake na mikono isiyoonekana. Nuhu alifungiwa ndani na wale waliokataa rehema ya Mungu walifungiwa nje. Muhuri wa mbinguni ulikuwa juu ya mlango huo. Mungu alikuwa ameufunga, na Mungu peke yake ndiye angeweza kuufungua. Hivyo, wakati Kristo atakapoacha maombezi yake kwa ajili ya wanadamu wenye hatia, kabla ya kuja kwake katika mawingu ya mbinguni. Mlango wa rehema utafungwa. Kisha neema ya Mungu haitawazuia tena waovu, na shetani atakuwa na utawala kamili juu ya wale ambao wameikataa rehema. Watajaribu kuangamiza watu wa Mungu. Lakini kama Nuhu alivyofungiwa ndani ya safina, hivyo ndivyo wenye haki watakavyokingwa na nguvu za Mungu. Na huu ndiyo mwisho wa somo lisemalo Salama akiwa ndani. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa ni salama kuwa ndani kama ilivyokuwa kwa familia ya Nuhu. Nasi tunaomba tuitambue rehema yako ili tuweze kuwa salama pale utakaporudi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako.
Nisikie maneno, huachwi